Akizungumza katika ziara ya kukagua skuli zenye madarasa ya kidato cha tano, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema hatua ya kuanzisha dakhalia itasaidia kutoa matokeo mazuri ya mitihani kwa wanafunzi, hivyo itarejesha kiwango cha elimu ambacho kimeelezewa kushuka.
Lengo wanafunzi wetu wanawake hawa na wao waweze kufanya vizuri kama ambavyo wanafanya wanaume ama kuliko wanafunzi wanaume. Lengo tupate wanasayansi wanawake walio wengi. Lengo tupate wataalamu wanawake wengi. Tuna mainjinia sasa hivi, mapilot, tunatamani wawe wanawake nao hawa tuwapate katika Zanzibar yetu. Tutawapata hilo jambo. Kwa hiyo walimu, naomba sana basi tuzungumze.
Walimu wanaosomesha skuli zenye madarasa hayo wameelezea matatizo mbalimbali yanayochangia kupatikana kwa matokeo yasiyoridhisha, ikiwemo muda mdogo wa masomo kwa wanafunzi wanapoingia skuli nyakati za mchana na kutopata vitabu vya kusomeshea vile ambavyo vinaendana na mfumo wa masomo wa madarasa ya kidato cha tano.
Nne na wanafunzi inaweza ikatokezea kwamba wakawa wako tayari wanataka kuja, lakini utakuta madarasa yote yana wanafunzi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwamba hata mwalimu ukitaka kujitolea kwa wale wanafunzi wengine inakuwa ni ngumu ile kuingia ukapata kufundisha. Kwa hiyo hiyo Jumapili inayozungumzwa, basi kama walimu kila mmoja atasema kwamba sasa tunataka kuja, kila mmoja aambie darasa moja moja kwamba aje, basi itakuwa majengo pia ni madogo.
Serikali itizame, sababu ni mitihani ya taifa. Sehemu moja kwa nini ifanye hivi, sehemu moja kwa nini ifanye hivi, iwe uniform. Kama siku za kufanya mitihani basi tufunge wote Tanzania nzima, tufunge wote, tusome wote Tanzania nzima, tusome wote.
Inawezekana kwamba watu wanaathirika kwa sababu education yote inahitaji mambo mawili: watu wakue kiphysical na kimental. Ilifanyika research katika nchi za wenzetu kwamba hivi walichukuliwa vijana 20 wakawa wanalishwa vizuri kuku na wengine 20 same level same age, wale waliokuwa wanalishwa kuku vizuri wakaonekana IQ yao imeongezeka. Walifanya Marekani.
Ziara hiyo ambayo imefanyika katika skuli za Unguja pia inatarajiwa kufanyika katika skuli za kisiwani Pemba. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.